Yes, bana, karibu katika Bantu TV. Jina langu ni Crispin. Kazi yangu ni kuhakikisha tunakugea ile michongo ambayo inafanya poa kwa sasa hivi na inazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii. Hapa nimezungumzia moja kwa moja kabisa leo. Inabidi nizungumzie mwanamuziki Diamond Platnumz. Bana, nyota ya mwanamuziki Diamond Platnumz sasa hivi imezidi kutikisa na inazidi kufanya vizuri sana. Hii ni baada ya kufikisha followers milioni 9 katika akaunti yake ya Instagram. Hivyo basi Diamond Platnumz kuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki na Tanzania kufikisha followers wengi zaidi katika mtandao wa Instagram. Hivyo basi Diamond Platnumz sasa hivi amefikisha followers milioni 9. Na ikumbuke tu Diamond Platnumz amekuwa ni aki-influence vijana wengi sana kufikia ndoto kama yeye. Na hiyo tukiachana Instagram, pia tukiingia kwenye upande wa YouTube, Diamond Platnumz amekuwa na subscribers wengi katika upande wa YouTube. Amekuwa na subscribers takriban milioni 3.29 million on YouTube. Na ikumbuke tu Diamond Platnumz ana ngoma yake ya Jeje ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi, na ngoma yake ya mwisho kuitoa inaitwa Jeje, ina viewers milioni 8.9 on YouTube. Kwa hiyo basi Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anafanya vitu vikubwa sana na anakuwa anaikuza nchi ya Tanzania na anafanya vitu vikubwa sana, kwa sababu ukiangalia amefikisha followers milioni 9 katika akaunti yake ya YouTube. Hivyo basi kuwaacha wale wasanii wenzake ambao anashindana nao ikiwemo Harmonize, Official Kiba, au ndo wasanii ambao anashindana nao sana, lakini msanii ambao anashindana naye sana kwa sasa hivi amekuwa ni Harmonize baada ya kutoka WCB na kuanzisha gang yake ya Konde Gang. Basi sasa hivi Harmonize amekuwa akitajwa sana kushindana na Diamond Platnumz. Ikumbukwe Harmonize baada ya kutoka WCB alitoa ngoma zake kadhaa kama Uno, akaja kutoa ngoma zingine katikati zikapita, na juzi kati hapo tumeshuhudia Harmonize ametoa albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la Afro East. Miongoni mwa nyimbo ambazo kwa ametoa mpaka sasa hivi kuna ngoma moja tu ambayo ameitolea video, ngoma ilikuwa inaenda kwa jina la Mama. So ngoma ya Mama ni ngoma kali na ni ngoma ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi kwenye YouTube, na ikumbukwe tu ni muda mfupi sana kwa Harmonize kuingia on trending YouTube na kutoka kwa muda mfupi tena. Utakumbuka aliingia kwenye Uno on trending YouTube, alikaa kwa muda mrefu kidogo, akaja akapituliwa tena Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi amekaa kwa muda mchache sana YouTube na ametoka. Ikiwa takriban siku 3 ngoma ya Mama ingie mzigoni on YouTube, imefikisha viewers 632k on YouTube, na hivyo basi kukaa kwa muda mfupi sana baada ya kupinduliwa na Mbosso Khan kutoka WCB na ngoma yake ya Tamba, baada ya siku moja tu per day kufikisha viewers 615. Unaweza ukaona ni kitu gani hapo ambacho kimefanyika kwa sasa hivi. WCB wanazidi kutikisa anga kwa sababu Harmonize ameweka ngoma yake YouTube kwa siku 3 amefikisha viewers 632k, lakini Mbosso amekaa on YouTube on trending namba 1 kwa siku moja tu amefikisha 615k. Unaona kuna tofauti mdogo sana hapa, hawezi kumkaribia yeye akiwa na siku moja, huyu akiwa na siku 3. Lakini trending ambayo ipo namba 3 ni trending ya Rayvanny, mzigo unaitwa jina la Corona. Fikiria Corona sasa hivi ina siku 6, inaendea kwenye wiki sasa hivi, ina milioni 1.7 viewers on YouTube. Ni mzigo ambao watu wengi sana wanautafuta kufikia hiyo level ambayo amefika. Ukiangalia Harmonize na Mbosso, yani wamepishana siku mbili takriban, siku mbili karibuni, lakini Mbosso ameonekana kufanya vizuri sana kutokea WCB na Harmonize ameonekana kufanya vizuri pia kwa upande wake baada ya kufikisha viewers 632k na Mbosso kufikia viewers 615k on YouTube. Kwa hiyo unaweza kuona hapo ni kuna gap fulani ambayo limefanyika hapo. Sasa hivi naona Official Kiba amekaa kimya kidogo. Kwa hiyo ushindani kama umemshinda hivi, na Harmonize ameonekana kuchukua gap la kushindana na Diamond Platnumz pamoja na timu ya Wasafi, kuna maanisha WCB Gang for Life. Lakini WCB ameonekana kushinda, yani kushinda kwa nguvu sana. Ukiangalia uwezekano wa Harmonize kukaa trending umekuwa ni mchache sana, na hivyo basi unaweza kuona kama Harmonize amedoubt fulani, yani ameshuka kwa upande wake kwa kuwa yupo peke yake. Ukiangalia ngoma ya Tamba inapewa support nyingi sana. Naweza kuona kwamba baada ya Tamba kutoka, Diamond Platnumz amepost karibia mara 6 ameposti ngoma ya Tamba, Mbosso ameposti, Rayvanny ameposti, timu nzima ya WCB ina posti ngoma ya Tamba. Hivyo basi kuweza kufanya vizuri kwenye YouTube kwa sasa hivi, shangae babu Harmonize akitoa ngoma yake inakaa muda mchache sana. Ukiangalia anatoa ngoma yeye, anaisupport yeye kama yeye, labda na timu yake ya watu wachache ambao wanaisupport ambao nao hawana watu wengi. Fikiria ngoma akitoa Mbosso akisupport Rayvanny, Rayvanny ana followers wengi Instagram.
Diamond ana followers wengi Instagram. Ikiwa sasa hivi Diamond amefikisha followers milioni 9, hivi basi akiposti kitu chochote kinafikia watu wengi sana. Kwa hiyo ni vizuri ngoma yake ikiwa inafanya vizuri sana, ikiwa anazidi kuposti na kufanya hivyo. Kwa hiyo Harmonize TZ ndio hivyo bwana, mzigo umeelekea mahali pake kwa sasa hivi, ana viewers 632K na Mbosso ana viewers 615K per day. Huyu ana siku tatu, huyu ana siku moja. Yeah, sijui kama umenipata hapo. Yes, kwenye MRC naitwa Ninja moja all the way from MRGMO TZ, Crispin hapa, na hii ni Bantu TV. Kama ulikuwa bado hujasubscribe na kubonyeza alama ya kengele, cha kufanya tu inabidi ubonyeze alama ya kengele na kusubscribe ili kuweza kupata updates zetu kila kitu kipi basi unakuwa unakipata tu kwa muda mwafaka ambao unakuwa umekaa sawa kwa upande wako. Safi.